Mimi ndo nilikuwa na hasira,
Pasua machupa, akavunja mpaka mameza ya watu.
nikamkuta
Akafikiria moja kwa moja kwamba ni mpenzi wangu.
na mwanamke mwingine.
Mr. Uky, nipo na mwanangu Gold, mwanangu sana huyu.
Gold. Yeah.
Sasa tupo na situation ambayo kuna binti anaitwa Rahma
Na mwamba mmoja anaitwa CK.
na mwamba anaitwa CK. Sasa CK Luna, si ndio?
CK Luna.
Yeah, hawa bwana walikuwa ni wapenzi ambao wamedate kwa muda mrefu. So hii situation ametuletea Rahma, yeah, direct kwamba kwenye hii situation inasikitisha.
Yeah. Director. Lakini inabidi tuitatue kwa sababu hakuna namna.
Yeah.
Kama mwanamke amekuja ameleta mezani pa, na sisi kama ametuomba
Na ametuomba sana kwa sababu amesema tarehe 14 ya mwezi huu wa pili ni Valentine. Sasa alikuwa anawishi Valentine wake awe ndo
Bwana CK yule yule
yule yule. Which means ndo kitu kilichotuleta hapa leo. Tunataka tukae na huyu binti kwanza. Mimi nitakaa na huyo binti nizungumze naye tujue nini kilichotokea mpaka hapa sasa hivi anaomba tumkutanishe na mpenzi wake ambaye amekuwa ex wake.
saidie.
Alafu mwanangu Gold atakaa
Na mwamba hapo CK, nijue kinagaubaga nini kimetokea, binti kwa nini amekuja hapa
na CK aongee naye kiume, mwanangu shida ipo wapi? Lakini haya mahusiano watu wamekaa almost, huyu dada anasema miaka 5.
single.
Lakini sio single. Ndio alikuwa na huyo CK miaka 5.
Ah, okay, ndio itana.
Alafu then jamaa kachola, which means let's go.
Kuna kitu ambacho hakipo sawa.
Kuna kitu hakiko sana tutakijua hapa. We are going to see. Okay?
Yeah, sure.
Twende kwenye next session ambayo mimi nitakuwa na huyu binti, then we'll see what's going on. Okay. Kama nilivyosema kwamba tutakuwa kwenye session ya pili na Rahma.
Rahma.
Oh, Rahma. Sasa cha kwanza kuambia kwanza pole.
Asante.
Yeah. Then hapa fanya kama hujaniambia mimi hii situation, kwa sababu hawa watu wanaotuangalia hapa hawajui chochote, na nilichokuwa nataka mimi unielezee vizuri. Kwanza wewe na Luna mmekaa kwa muda gani?
Tuna almost miaka 5 mpaka sasa.
Miaka 5. Okay, na ndani ya hiyo miaka 5 nyewe mlikuwa tu kwenye mahusiano, mjitambulishana nyumbani, mjafanya chochote?
Mi ndo nilikuwa nahitaji hizo process, but yeye hakuonyesha utayari.
Akuonyesha utayari ndani ya hiyo miaka 5.
Yeah.
Wow, like seriously. Na aswa kitu kikubwa ambacho unaona sasa hichi kilisababisha huyu jamaa achole.
Kiukweli sijakijua, lakini najiona mi ndo niko, yani nampenda sana, lakini mwenzangu hayupo, yani hana huo utayari.
Ana huo tayari. Sasa ngoja kwanza nikuulize.
Yeah, namuona bado ana mambo mengi.
Yeah. Umekuja hapo umeomba kwamba tukutanishe naye, you need kuwa naye tena, si ndio?
Ndio.
Yeah. Na unajua kabisa ana utayari. Huoni kama utakuwa unajiumiza?
No, sio kujiumiza, kwa sababu mimi ndo nimejaribu kuongea naye peke yangu without kushirikisha watu wengine.
Yes. Yeah.
Labda pengine nyie mkiongea naye inaweza ikawa sawa.
Inaweza ikawa sawa. Ndani ya moyo wako tuambie ukweli. Sawa? Unaamini kwamba Luna SK anakupenda?
Mi naamini ananipenda, labda atakuwa anajaribu kunichallenge.
Okay, so unahisi kwamba uki give up utakuwa umekosea. You need to fight more.
Yeah, ndo maana ni yes.
You need to fight zaidi, si ndio?
Ndio.
Yeah, I like that, I like that. Ni kitu gani unakipenda kuhusu Luna?
First of all, kitu ambacho nimempendea Luna ni mtu ambaye ni ana huruma kiupande wangu mimi kitu ninachoona.
Ana huruma. Wow, I like that, yeah.
Na kwa sababu ninaamini ana mapenzi ya kweli kwangu, that's why ndo maana nahitaji kurudiana naye.
Yeah, you. So umesema kwa sababu ana mapenzi ya kweli ndo nataka kurudiana naye.
Yeah.
Yeah, okay, sawa. Sasa mimi hapa ni mwanaume. Yeah, okay, na wewe ni mwanamke, si ndio? Mimi najua mara nyingi sana kwa muda ambao umekaa naye na ambacho kimetokea, lazima wewe kuna tatizo utakuwa nalo. Do you think kuna tatizo upande wako?
Siwezi kusema ni tatizo, lakini pengine huko nilipokuwa nahisi hakunipi amani kama nikiwa na yeye.
Yeah. Yeah. Kwangu swali, usha date na mtu mwingine?
Nilivyokuwa niko naye break.
Yeah.
Hapana. Sikutaka kuruhusu hilo, that's why nahitaji kurudiana naye.
Ah, so hauna amani.
Ndio.
Jamani, nakuonea huruma. Okay. All in all, mi nataka nikwambie kwamba tutakuwa naye leo hapa. Obviously ulivyotupa namba yake tulifanikiwa kumpata na aliridhia kufika hapa. Na tutaongea naye pia, tutakukutanisha naye. Sawa. What you have sasa hivi ni muda, ndio kitu ulicho nacho ambacho utampa huo muda wako wewe leo, utajielezea unavyoweza, whatever it is, lakini bado kuna kitu ambacho mimi kwangu hata wanaonitazama nahisi hawajalizika, lakini naomba nikiulize unielezee vizuri kabisa. The last time mnaachana, shida ilikuwa nini? Shida ya mwisho kabisa, huyu hapa akasema bwana, tuachane.
Mimi ndo nilikuwa na hasira. Ilikuwa ni birthday ya rafiki yangu.
Okay.
Hiyo siku yeye hakualikwa. Yaani kwenye birthday ya rafiki yangu hakualikwa, but nilimuaga nikawa naenda kwenye hiyo birthday. Lakini cha kushangaza, nimefika kwenye birthday nikamkuta na mwanamke mwingine. So kwamba sikudhani kwamba ni mtu wake, nilielezwa ni rafiki wanafanya wote kazi.
Wow.
Kwa hiyo mimi nikachukulia hasira. Na yeye akakata hayo mawasiliano, hatukuwasiliana. Kwa that time najaribu kumtafuta vile.
Lakini arejei tena.
Yes.
Okay, jamani, mimi mpaka hapa unaniangalia na kuachia swali ambalo ni jibu. Sawa, unahisi jamaa ana shida au dada ana shida? Lakini mimi mpaka hapo naona jamaa ana shida. We have to talk to him, na kweli ni kweli unampenda na kweli ulikuwa na hasira. Tutajaribu ku make sure kila kitu kinakaa sawa, okay?
Okay.
So let's go to the next session. Kuna chumba kiko hapo utaingia, then sisi tutakuja yeye tuongee naye, alafu then ndio mtatoka wote, sawa? So kinyanyuka nenda hivi.
Okay. Okay.
Just nyanyuka. Yeah.
Tuko na ndugu yetu CK, si ndio?
Yeah.
Haya bwana CK, hebu naomba tuambie kinagaubaga nini kilikuwa, na ujitambulishe kwanza mwenyewe vizuri, alafu tuelewe nini kinachoendelea between wewe na Rahma.
Yeah, first of all, mi kwa majina naitwa CK Luna,
Ndio?
mkazi wa Kigamboni.
Kigamboni.
Yeah.
Okay.
Kwa kweli Rahma nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana yule mwanamke, lakini nahisi alikuwa chaguo langu sahihi.
Kwa nini wakati mimi ninavyofahamu swala la mahusiano lina vitu vingi vingi sana. Sasa sitaki kumtetea mwanamke wala sitaki kuwa upande wako. Nataka kujua shida ilikuwa ni nini kati ya wewe na Luna, na sababu kubwa yani iliyopelekea mpaka Luna nani Rahma, yes, akawa hayuko na wewe.
Rahma. Kuna siku alipewa invitation card na rafiki yake Rahma. Kuna siku alipewa invitation card ya birthday, of course.
Alialikwa ni kwenye sherehe. Okay.
Sasa alipoalikwa kwenye sherehe, na mimi kulikuwa na rafiki yangu ambaye nimesoma naye,
Rafiki yako mwana mwamba, wa kike.
ya wa kike, yeah. Rafiki yangu wa kike, unaelewa? Kwa hiyo rafiki yangu wa kike kani invite pale pia, lakini yule mke wangu, lakini Rahma ambaye nimeishi naye 5 years, good 5 years, hajanialika pale.
Ndio. Kwa ukaenda kwenye sherehe, ulialikwa?
Nilipoalikwa na rafiki yangu ambaye miaka kibao alikuwa hatujaonana naye.
Ndio.
Kwa hivyo yeye alipokuja kwenye sherehe akanikuta pale, mimi nimeketi naye pale. Sasa yeye kwenye mind yake akamdrive kwamba she's my fiance.
Hebu samahani kwanza. Ulialikwa kwenye sherehe. Rahma ni mwanamke wako, si ndio?
Yeah.
Sasa, yani umewezaje kwenda pasina kumkamata mkono na yeye ukaenda naye? Au ulimwambia akakuruhusu ukaenda?
Mimi nilikuwa nipo kwenye misele yangu, nipo town. Unaona?
Ndio.
Kwa hivyo nikapigiwa simu kwamba bana 1 2 3. Mtu yule alionipigia simu kajitambulisha kwamba tukutane sehemu fulani.
Mwanangu sikia, sisi wanaume, hebu tuongee kiume.
Unaona? Ndio hivyo sasa nakuelewesha.
Kiume, yani kwamba hivi mwanangu kweli unapigiwa simu, hujaenda maskani kuchange nguo, ukaenda kwenye mwaliko hivyo direct, yani hauko sawa, hujampigia wife simu, ukaingia tu ngi. Hebu niambie ukweli.
Tunaongea hapa, nataka tujue, yani kwamba sitaki ajue kwamba ulienda yule ni fiancé wako au ni nani. Wewe ni chana ni kiume tu. Sema bwana, yani nikusikie mimi, yani sisi inakuwa mimi na wewe tu, yani yeye afahamu chochote. Nijue kwamba ulienda kwa demu, kwamba uona nisimwambie, kwamba ningemwambia kwamba wife atazingua hapa.
Pale mimi nilienda kwa sababu ya yule demu alikuwa ameniita pale. Tukaongee tu masuala ya biashara, lakini mke wangu alipokuja kunikuta na yule demu.
Biashara umesema ni mwaliko.
Ni mwaliko.
Ehe.
Mimi nimealikwa na rafiki yangu. Kwa hiyo nilipoenda pale, rafiki yangu yule pale tukawa tunaongea tu masala na business, mbona tuliachana miaka ya nyuma,
Ndio.
mambo ya shule, tunakumbushana mambo ya shule nini, tunacheka, tunafurahi, tunaenjoy. Lakini Rahma alipokuja kumuona yule mdada akafikiria moja kwa moja kwamba ni mpenzi wangu.
Maana na Rahma yeye alipata invitation, ndio? Alialikwa akaja.
Alialikwa pale.
Hiyo kasheshi.
Kwa hivyo aliponikuta pale kapandisha hasira zake kama sai, kapasua machupa, kavunja paka mameza ya watu.
Kwa hiyo kuchukua jukumu gani baada ya hapo yani?
Pale sasa nikawa tena mimi hapa nimeingia tena gharama ya kulipa vitu pale. Na mpaka kuanzia hiyo siku hiyo hiyo mpaka sasa hivi sijataka mawasiliano naye, maana amenicost.
Kwa hiyo tuseme yani ile siku sijui ilikuwa ni mchana, sijui ni usiku, ila ndio ilikuwa ndio siku ya mwisho na Rahma kuwasiliana.
Ile ilikuwa night ile, nakumbuka vizuri.
Kwa sababu kubwa ni kwamba alikukuta na shipapi, akahisi shipapi yako, lakini bwana, hebu let be as honest kwamba hujampigia simu, umeenda kwenye sherehe, amekuta na mwanamke. Just imagine ungemkuta yuko na mwamba.
Ingekuwa kasheshe sana.
Kwa hiyo Rahma yuko right.
Kiupande wake yuko right, lakini kwa upande wangu mimi ilikuwa ni fair tu, kwa sababu naongea naye vitu ambavyo sio vya mapenzi yule mwanamke.
Umeniambia kwamba ungemkuta na mwanaume isingekuwa sawa. Kwa nini kwa unasema kwa fair?
Mimi ni mwanaume alafu yeye ni mwanamke.
Kuna kitu hapa mwanangu.
Unaona?
Kuna kitu hakipo sawa.
Hamna.
Mimi ninachotaka leo Rahma tuko naye. Nataka dakika moja tu utazungumza kwamba vipi ilivyokuwa ili aweze kuamini hicho kitu. Na wewe unampenda Rahma?